Nani? Nani? Fahmi? Fahmi? Ah, hebu njoo mara moja. Unajua nilikuwa nimeshasahau kidogo kwamba shemeji yako leo anakuja. Sasa na mimi nimepata safari kidogo na nahofia kwamba nitakuja kuchelewa. Sasa ikifika saa 6, 6:30, chukua gari ukamfuate bandarini. Na usichelewe sana kwa sababu boti zenyewe unazijua, mara zinawahi mara zinachelewa. Kwa hiyo ni vizuri kuwahi mapema pale. Sawa eh? Sawa.
Bwana Alei, nimekuja na ujio wangu, nimekuja nataka tujadiliane kitu, kwa sababu kila nikikaa nikitafakari peke yangu naona sielewi. Nadhani hali ya mama unaijua na unajua kwamba mama ni mgonjwa. Sasa kutokana na mazingira ambayo mimi niko nayo pale, inanipa wakati mgumu sana, kwa sababu mama anahitaji muda wote awe na mtu karibu, yaani awe na uangalizi mkubwa. Mimi nikitoka pale nyumbani kwangu muangaliaji hayupo, na nikisema tu nibaki pale nyumbani, maana hata zile huduma mama anazikosa. Sasa kuna kitu nimekitafakari, nimeona kutokana kwamba wewe upo mjini na alhamdulillah kidogo maisha yako tofauti na ya kwangu. Isitoshe mimi kule usafiri sina na hospitali iko mbali sana. Kwa hiyo likanijia wazo kwamba nimchukue mama nimlete huku mjini ili aje akae kwako, kwa sababu usafiri unao na hospitali huku zipo karibu. Lakini pia kuna kitu ambacho pia nimekitafakari kuhusiana na swala la shemegi, mke wako. Maana tabia za mke wako mimi nazielewa, na kama unavyojua wanawake wa sasa hivi kukaa na wakwe zao kidogo inakuwa shughuli. Sasa je, tunafanyaje?
Sikiliza Eric bwana. Unapozungumza swala la mama, usijaribu kuhusianisha na swala la mke. Mama ni mama, mke ni mke. Mama ana nafasi yake kubwa. Yule ni mama yetu. Sasa ikiwa mimi nitahofia kuvunjika ndoa yangu, kumridhisha mke wangu na mama yangu ateseke na maradhi, itakuwa sina shida, sina haja ya kuishi basi. Sasa ili suala la mama kuja hapa si mwanzo leo, kwa sababu mimi mama nilishawahi kumwambia mama, kutokana na hali yako wacha twende mjini kuchukue, kule ni karibu na hospitali, lakini alikataa. Lakini kwa vile umekuja nalo hilo shauri na nina uhakika ulishamwambia, na kama akashakubali mlete, na kama itakuwa huna usafiri niambie, mimi nitakuja. Nikitoka kazini kesho kutwa naweza nikamfuata. Lakini kabisa kabisa, yani wala usiwe na wasiwasi, yule ni mama yangu mimi. Sasa yeye kama ataweza kukaa naye ataishi naye, hakuweza ataondoka. Kuna shida gani? Ile ni pepo yetu sisi. Kwa hiyo kama tukikataa kukaa naye, maana yake sisi tunajijengea mazingira gani? Kwa hiyo hilo Eric, usiwe na wasiwasi, na nimefurahi kweli kweli hasa. Hilo usiwe na wasiwasi nalo.
Basi sawa sawa, kwa sababu unajua nilichohofia kwamba naweza ngaja nikamwambia tu moja kwa moja bila kukushauri, alafu likatokezea tatizo la ikaja.
Ndio. Na.
Basi kama ni hivyo hakuna shida, na nadhani tuachie leo na kesho.
Sawa.
Kesho tukijaliwa kwenda
Sawa, lakini ukikosa usafiri niambie, mimi nitakuja kumchukua.
hakuna tatizo.
Basi sawa.
Na hawa vipi, wapo hawa?
Nani kina Fahmi? Nafikiria Fahmi yupo. Sijui huyo Husna, lakini Fahmi yupo.
Hebu ningeomba kuna naye kidogo.
Basi sawa.
Fahmi kidogo unaonekana mji sasa hivi kushozoea.
Tushazoea kwa nini?
Maana sasa hivi dongo dongo la shamba limeanza kukupotea.
Hamna, kawaida tu.
Haya, sasa kuna kitu kimoja nataka tuzungumze mara moja. Kwanza Husna yuko wapi?
Nahisi ipo tuition alivyosema tangia asubuhi, ila mpaka sasa hivi sijamuona.
Haya sasa nataka nikupe maagizo yangu umpe Husna. Unajua Waswahili wanasema kwamba mwiba unapoingia ni rahisi kuliko kutoka. Sawa eh? Unaweza kupita sehemu ukakanyaga ghafla ukarusha mguu kwamba tayari mwiba umeshaingia. Lakini kutoa sasa uchukue pini uanze kuchokora mpaka mwiba kutoka ni shughuli. Maana yangu iko hapa. Sisi tulianzia mbali mpaka kufikia sasa. Maisha yangu ndio naishi na nyinyi kipindi uko shamba, sio maisha ambayo mnaishi hapa na kaka yenu Alei. Maisha yenu kule kwa magumu. Hapa mmepata urahisi. La kwanza, mnasoma shule nzuri yenye hadhi na nyumba mnayokaa. Sawa? Kipindi mko shamba mnasoma, mnikija suruali zote zimeshachanika huko. Kutokana na maisha tuliyokuwa tunaishi. Nafasi mliokuwa nayo sasa hivi watu wengi wanaililia nafasi hiyo hawaipati. Nyinyi mmeipata nafasi lakini nahisi kama mnaichezea. Kaka yenu Alei anatoa pesa nyingi sana kuwasomesha. Lengo ni kuwatengenezea maisha yenu ya baadaye. Kwa sababu leo sisi tupo, kesho na kesho sisi hatupo, mnabakia peke yenu na maisha yenu. Elimu yenu ndio itakayowaongoza katika maisha yenu, kujua wapi tupite, nini tufanye ili tuendelee na maisha mazuri. Hakuna ambaye anataka maisha mabaya. Lakini kuna mambo nimeanza kuyasikia na yamenikera. Na hasa kuhusiana na Husna. Kuna vijimchezo tayari sasa hivi ameshavianza. Mimi mategemeo yangu kwamba nyinyi mnakuja hapa, wewe unamwangalia yeye na yeye awe anakuangalia wewe. Lakini mpaka kuona taarifa zinanifika mimi kwamba hata kaka yenu Alei yameshamchosha mambo yenu. Ninachokwambia kitu kimoja. Kama mnataka elimu, tujue mnataka elimu, mubaki mjini muendelee kusoma. Hamutaki elimu, mkunje nguo zenu shamba, kilimo kinawasubiri. Na hasa huyo Husna. Sasa naomba umpe salamu Husna. Mwambie nimekuja kaka yake. Taarifa zake zote niko nazo. Leo mimi naondoka. Na kaa kesho kutwa mimi nakuja hapa. Nakuja kumleta mama. Naomba nitakapokuja Husna nimkute hapa. Na shida na yeye na wewe ukiwepo. Na ikiwezekana hata Alei kama atakuwa yupo vizuri na yeye pia awepo kama atakuwa yupo kazini. Nadhani umenielewa
Nakufahamu
vizuri sana.
sana, zaidi ya sana.
Basi sawa. Mimi sina maneno. Mpe salamu zangu.
Sawa. Husna, Husna, we, Husna, Husna, we. Wewe unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Eh? Shemeji yuko pale kakaa anakusemeza, wewe unaondoka. Shemeji kaacha kazi yake anakusemeza, yule ni mjinga. Husna ndugu yangu, acha kiburi. Tena kiache mara moja. Kaka jana kaja pale. Alikuwa ana shida na wewe. Haukuwepo. Lakini kasema kesho mapema tu anakuja na mama. Yote kwa ajili yako. Sabua mimi.
Mami, mami.